Sio poa. Nakwambia.
Salala. Hala hala.
Ah,
Yala yala mtume, yala yala mtume, yala mtume.
yala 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 mtume,
yala yala mtume, yala yala mtume.
Leo baba kuna zafa.
We.
Kuna zafa hapa mtaa wa barabara 10 hapa.
Ala.
Kuna zafa shehe wangu.
Ndio.
Najua leo lazima utakuwepo, tunapiga vibega.
Ah.
Yala yala mtume, yala yala mtume.
Ah.
Ah.
Yala yala mtume, yala yala mtume, yala yala mtume.
Ah. Ah. Shehe wangu nakujua wewe.
Namba moja.
Wewe chuo ulikuwepo unakuja kipindi kile cha msosi nakukubali.
Baba, mimi nafika kwanza nyumbani kidogo.
Ndio.
Alafu nakurudia tuende wapi?
Kwenye zafa.
Kwenye zafa.
Tunapiga zafa, tunapita barabara zote, tunaandamana.
Tunaandamana. Sawa.
Tunamsujudia mtume.
Ndio jambo la heri kabisa.
Mtume. Yaani mtume wetu ndio yule mwenye rehema.
Yule yule. Ndio.
Mwenye kutulinda, mwenye kutupa uhai. Au sio shehe wangu?
Basi ngoja mimi nifike nyumbani na kurudia.
Ah, shehe wangu, hii hapa hii.
Okay.
Wewe poa mwanangu. Oya, baridi.
Baba, azawa.
Mwanangu.
Uwanja wangu mchafu. Hapa ni arosto tangu asubuhi sijavuta sigara. Alosto kama zote. Hapa ni mtu. Ramadhani, Ramadhani, Ramadhani kitu gani? Mimi niache kuvuta sigara yangu ili niogope Ramadhani. Kwani Ramadhani ndo nini? Au kuna watu wananiona? Ah. Niache kulala zangu mimi duniani.
Tume roho yangu. Jesus. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Shehe yupo?
Yupo, yupo ndani.
Samani, unaweza kunitia? Okay.
Ndo nawaharibu siku. Mume wangu. Mume wangu Gaga.
Waifu matilio mama watoto. Mke wangu mahabuba. Shehe wangu za saizi shehe wangu. Salamu alaikum.
Salamu alaikum ya nini shehe, wakati naona uchafu kabisa, nyumba ya haki, nyumba ya Mungu, mke anafuta sigara kweli?
Shehe wangu changamoto.
Shehe, naomba uje tuongee.
Salamu alaikum shehe wangu, kwanza niitikie.
Itakujaje shehe?
Changamoto shehe wangu, changamoto ninayo ndugu yako.
Hebu kuja kwanza tuongee.
Niulie razi, niulie razi shemeji.
Kuja tuongee.
Sawa sawa nakuja. Mke wangu, mwezi kama unafutia ndani, unafuta nje hadharani pia.
Naona naona nichele. Hebu njoo tuongee. Njoo tuongee.
Sawa.
Njoo tuongee.
Mke wangu kama treni pia.
Hebu njoo.
Hivi unajua kabisa Muislamu ni kioo safi.
Ndio.
Muislamu aliye safi inatakiwa awe safi na nyumbani kwake.
Ndio shehe.
Unaidhihaki dini.
Najua shehe yangu, ila ndugu yako nina changamoto. Shemeji yako kama hivi anapuliza tu usiku mchana kama treni ninavyokuambia. Yaani anakula migozo.
Anakula miwistoni, misigara kali, yani minyota inavutwa.
Kwa lugha nyingine basi huyo sio mke salama, inabidi umwache, umpe talaka ili akaanzishe maisha yake mwenyewe kama yeye mwenyewe. Lakini hii ni dhambi. Leo ikifia hapa au akifia hapa, hili ni tatizo. Dini hatuwezi kusema kama tunashiriki kwa sababu haiko sahihi na Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Je, unafunga nini? Unafunga nini?
Shehe wangu, funga changamoto. Kuna maswaibu mengi ndani ya funga. Kuna tamaa, kuna wake zetu kama hivi tukiwaelekeza, jamani tufunge tuache mambo ya uasherati, hawasikii. Nitafanya nini shehe wangu? Nina changamoto shehe wangu. Hii mwanaume anafunga safi, ila mwanamke sasa anadanga. Wengine kama hivyo wanavuta mafegi tu hadharani. Nitafanyaje shehe wangu? Nisaidie shehe wangu. Ila ninachokuomba shehe wangu, nifichie siri.
Na maana nishiriki. Siko tayari kushiriki. Na hili naenda kuliongea leo nikipewa nafasi ya kuzungumza mawaidha, nitasema, nitatangaza Allahu Akbar. Ameshiriki 1 2 3 hivi na hivi na hivi, mke wake fulani tunakuweka pembeni.
Shehe wangu, nakuomba usifikishe ujumbe. Mimi nitamwambia mimi namwacha basi. Mke wangu. Mke wangu nawe unavuta wewe.
Umemtuma wewe.
Mimi simjui yule, simjui. Mimi simjui kweli. Kweli kwanza mimi unafikiri mimi nafunga? Mimi sifungi na mzuga tu.
Kaniletea nyingine ndani.
Sigara. Sasa mke wangu, ile kali au kubwa ile?
Kubwa.
Ile kubwa. Na kali yake.
Na kali yake nataka.
Na nyota.
Ndio maana nakupenda mimi.
Au si? Mimi siwezi kukuacha we.
Hebu share, mpe kampani. Eh bwana, subscribe Kapipi Comedy. Eh bwana.